Iko hapo. Ukishuka kidogo utaiona ni namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa ya moto kwelikweli. Hii Yanga inazidi kuwapa raha na muda si mrefu tutarajie kitu kingine kutoka kwa kitakuwa kwenye mikono salama kabisa na mambo yatakuwa vizuri.
Baba sema nawe waga una mbona utunzi?
Kwa nini?
Hili kwa umeshawaambia sasa Super TV wakae mkao wa kula, mkao wa kupokea. Umejuaje? Sasa
Nimeoteshwa. Si nipo Tanga hapa, nimepotea kama
hiyo kiboko ile ikasome. Hiyo inakuja bonge la lege.
Bwana. Kidogo basi kama siri.
Sisi hao. Kidogo.
Kama siri.
Kama sisi.
Ibadilishe kidogo iwe ya lamba lamba leo naenda kuwalamba Azam.
Pole pole la.
Hiyo pole hapana. Hii wapigia Azam.
Sisi ile ni ya kwetu sisi ya kutambia sisi.
Ndio.
Au ngoja tutuambie tu Azam tuambie. Ya nafasi kama Barcelona mnaijua. Kwetu nafasi hata pointi kuichukua. Na waambe ni lamba lamba Yanga ndoto toa kishua. Mama na undo mwaka wa kisasi Yanga yetu kuinyanyua. Mora Yanga yetu ishike kasi. Na mabasi tumo Yanga yetu ishike kasi. Tucheze mpira zetu. Wenzetu pira makolo mshindie vipolo Yanga yetu haina kasoro ya chere twazidi tangaza Yanga yetu mbele mtu ya Yanga yangu Yanga chama
Langu
Yanga yangu Yanga yangu mi Yanga chama langu ngumi Yanga yangu Yanga yangu mi Yanga chama langu.
Yanga yangu Yanga yangu mi Yanga chama langu. Yanga yangu Yanga yangu mi Yanga chama langu.
Peperusha bendera ya Yanga bendera,
Hiyo nusu hapo.
Wewe
peperusha bendera kijani bendera, peperusha
ni bendera
Hapo umemaliza utamu.
bendera.
wameinama watainuka,
Watainama watainuka, tutawapiga bao. Haina noma, wanangu imekula kwao.
haina noma,
Wacha wewe.
wameinama watainuka, tutawapiga
Watainama watainuka, tutawapiga bao. Haina noma, lamba imekula kwao.
mwana
Wananchi tetema, haya tuende kwa mbele.
wewe, sisi hao,
Wananchi tetema,
Nyie hao wananchi.
sisi hao
sisi hao can't believe your eyes. I'm here at the Tanga.
Ndio.
We are coming in order to take our champ, our kombe, our cup, aka Azam Federation.
Federation Cup.
Jina limeanza na timu yao, lakini sisi haijali, tunawapola wao. Yeah!
Na lazima wapigwe hapo.
Lazima wapigwe. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo, tuna imani ya kuwatandika na wachezaji tunao wa kutupa kombe hili. Sisi au Dar es Salaam Young Africans hatuna pressure kwenye talma yetu, tunakula maisha tunalinja wenzenu.
Hatuna pressure, hatuna pressure,
Hatuna pressure kwenye talma yetu, tunakula maisha tunalinja.
hatuna pressure,
Hebu wape nyimbo kwamba Mayele asipokuwepo asitegemee ushindi.
hatuna pressure.
Sisi waambie tu ya kwamba Fiston Mayele saa hayupo, lakini sisi uhakika wa ushindi bado uko pale pale. Timu yetu inacheza kitimu, then mchezaji baadaye ndo ataonekana Aziz Ki kampiga tobo, nani kapiga chenga, si kwa yale ya moja moja anaonekana kwa sababu ya muunganiko wa timu. Tupo hapa kuhakikisha tunabeba kombe hili na tupo hapa kwa ajili eti ya kupeana na virus. Sijui nani hayupo, sijui nani hapa, akai mtu kinyonge. Tuna imani na kocha wetu, tuna imani na timu yetu, tuna imani na benchi. Tangu mechi nilikuwa pale jijini Mbeya, nilikwenda kwa ajili ya kuhakikisha timu yangu inamaliza ligi vizuri, inampata yule mwali. Kweli mechi ya Mbeya City, unajua Yanga huwa tumeumbwa sana kwa kuwa na huruma.
Huruma ndio.
Sasa zile huruma zetu tukasema hawa watoto hawa wanataka kushuka, wasishuke.
Na sisi Mbeya tunapapenda bado
Na sisi Mbeya tunapapenda ubwabwa mchele unatoka Mbeya, nini mambo matunda matunda maparachichi manini Mbeya.
viazi, parachichi, maparachikincho
Kwa nini tuwashushe? Kwa sisi tukasema sasa tatizo lao wakajisahau, wakaleta dharau tena wanatufanya sisi hivi. Na mnapokuwa mnashangilia ndio maana tukawaomba wanapokuwa wanaifunga Yanga wao wanaangalia staili ya ushangiliaji.
ushangiliaji.
Yaani kiadabu adabu basi kiheshima heshima. Mara la kwanza La pili, la tatu, tukasema sasa hizi wanataka leta sifa. Shusha majeshi. Weka pale Morrison, weka pale ndani Morocco, weka ndani pale kina Aziz Ki.
Kuna Aziz Ki ndio.
Mwisho wa siku watu wanga aibu ikawa yao, sisi wale.
Na leo hapa ubingwa
Sasa kwani wewe nikikuuliza afu ndugu hivi wewe nikikuuliza bingwa ni nani? Utakikana bingwa, lakini nani anayelimiliki hili kombe nani?
Basi kama hutaki kusema kwa sauti tunong'oneze basi kama hutaki kusema kwa sauti.
Anayelimiliki bingwa mtetezi wa hili kombe ni nani?
Yanga.
Sasa what can zapata kimuhemuhe?
Sisi tumekuja kulitetea.
Hili kombe ni la Young Africans, tumekuja kutetea kikombe chetu na tutalitetea, tutalibeba. Wao wakae mkao kula lamba lamba na fani yao ambao wakizingatia wana maji mambo ya ngano ngano, mambo mano ati sijui nini nini vyukumi kule, wao ndo wacheze kule. Sisi mambo ya mpira yana wenyewe, na wenyewe ni nani? Ni na kina nani? Sisi ni Yanga. Young Africans ndio wenye mpira wa hapa nchini, ambapo tunapeperusha bendera sio ndani tu, mpaka kwenye manchi ya watu huko. Tuna mfungaji anatoka Afrika, wa mfungaji bora ambaye anaenda kubeba kiatu cha mfungaji bora wa Afrika hapa.
Afrika
Nani? Fiston Kalala Mayele. Yuko wapi Fiston Mayele? Yanga Afrika.
Jangwani
Yanga iko wapi? Jangwani. Sisi Tanzania. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwaambie tu, biashara imani na tuna imani na mambo mazuri na wachezaji wa kutupa tunao. Kwa hiyo wewe kama unaumia, umia sasa, umia.
sasa umia.
Shauri yako is up to you. We are Young Africans. There is no team can compare with us.